Na mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika tanuru la mjadala. Takriban dakika 60 huwa zinaniweka hapa mimi nikiwa na mgeni wangu kujadiliana, kubadilishana mawazo ya kina kabisa, tafakuri ya kina katika mada ambayo huwa naiandaa na kumwalika mgeni. Kwa siku ya leo, kubwa ambalo tunalijadili hapa katika tanuru la mjadala ni kuhusiana na sheria ya viongozi wa umma ambayo itakuja kujumuisha baadhi ya watumishi wa umma ambao wanafanya kazi ama wanatekeleza majukumu yao katika taasisi nyeti. Hayo ni maelekezo ambayo aliyetoa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba alipofanya ziara katika Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ikiwa ni Desemba 11. Tunaangalia sasa hayo marekebisho walioagizwa viongozi hawa wa taasisi wa Sekretarieti ya Viongozi wa Umma, mchakato wake upoje, lakini je, yataleta tija katika kile ambacho kinatarajiwa kupatikana? Mimi ni Athumani Mihula hapa ndani ya tanuru la mjadala. Kwa siku ya leo nimemwalika Grayson Mgonja. Huyu ni mchambuzi lakini pia ni mdau wa siasa, ni mdau wa sheria. Yupo hapa katika tanuru kutusaidia namna gani hasa haya marekebisho yatafanyika, lakini tija ambayo itapatikana baada ya baadhi ya viongozi ama watumishi wa umma katika sekta nyeti ambayo watajumuishwa katika sheria hiyo na kanuni hiyo. Karibu sana mpaka tamati ya kipindi hiki ufahamu mengi yatakayojiri hapa katika tanuru la mjadala ili ufahamu kile ambacho kinakwenda kutokea katika sheria hii. Grayson, habari kwako?
Salama.
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Sasa leo tunaangalia marekebisho ya sheria hii ya maadili ya viongozi wa umma ambayo kwa mujibu wa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba alisema kwamba sasa kuna haja ya kuwajumuisha katika sheria hii watumishi wa umma ambao wapo katika sekta nyeti, tena mwenyewe akasema sekta ambayo fedha inapita mara kwa mara pale, watakiwa wajumuishwe katika sheria hii ili na wao watoe tamko la rasilimali ya madeni, la rasilimali kwa maana mali na madeni. Kwanza tuangalie hii sheria. Ni kweli hawa watumishi wa umma hawahusiki ama wanahusika kivipi na sheria hii?
Of course kwanza ni appreciate kwanza uwepo wa Prime Minister mpya ambaye in my view naweza nikasema kwamba kimetoka chuma kimeingia chuma. By the way, capacity ya kuwa na uwezo wa kufanya PhD kwenye medani ya curriculum za kwetu ni uwezo mkubwa wa fikra. Maana yake tunamuingiza katika magreater thinker, yani katika watu wanaofikiri kwa mapana. Kuja na wazo hili la kuona kuna weakness, yani kuna mapungufu pahala fulani kwa namna ya kudhibiti mianya ya hizi resources za nchi, kwa sababu msingi ni kudhibiti resources za nchi. Kuamua tu yeye kama PM kusema kuna shida pahala fulani, sisi kitaalam tunamuita tayari huyo amereason kama greater thinker, amereason kama tunasema ni critical thinker. Yani ni watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria, watu wamejaliwa kuwa na utashi. Sasa kusema kwamba kuna viongozi wa umma ambao wako juu ya tume, maana yake tume haina uwezo wa kuwaita. Kwa hiyo wamekuwa blocked na sheria, yani sheria ndio imewablock kwamba wewe mamlaka yako yataishia hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa wewe hauta ni vile vile kama unavyomkuta jaji wa mahakama kuu au hakimu wa mahakama subordinate court anasema kwamba Kwa mujibu wa sheria hii nimefungwa mikono, kwa hiyo siwezi mfano jaji wa mahakama kuu ana mamlaka ya kumwajibisha wakili kwenye mambo ya kinidhamu katika practice ya mahakama kuu, lakini hakimu au jaji wa mahakama ya rufani, wakili akimisbehave kwake hana power ya kumdiscipline.
mikono,
Sasa unaweza ukasema, unaweza ukamshtakia kwamba wakili amenifanyia hivi mbele yake, anakuambia nimefungwa mikono na sheria, kwa hiyo sina mamlaka ya kwa unaweza ukaona wamefungwa mikono kuwahoji, na amesema ni sekta nyeti. Na by the way, ukisema sekta nyeti hizo tayari zimewekwa kwenye bracket, ni aina gani ya sekta ambazo ni nyeti, kwamba ni sehemu ambayo mafungu maduhuli makubwa yanapita. Kwa hiyo ukiwaingiza wale watu kwenye mifumo hii, basi hata ule urahisi ambao unafanyika wanaupata inakuwa ni ngumu. Na by the way, kwa hiki ambacho kimeanza kuonekana na kinakuwa supported, kama kikiendelea hivi kwa nia njema, tunakwenda kufanya ulindwaji wa hizi rasilimali.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii ya maadili ya viongozi wa umma, baadhi ya watumishi walikuwa hawaguswi na hii sheria.
Hawaguswi.
Walikuwa wanafanya nini katika, yani mbali na kuguswa?
Sheria imefungwa mikono kabisa kuwagusa. Yaani wapo
Hao viongozi.
Yes, wapo kabisa na unasikia tu sheria inasema kwamba hao watu sasa in bracket, lakini wapo ukifuatilia ni ukurasa, ni ulingo mkubwa. Unaona kwamba sheria inaelekeza kwamba ikiwa watafanya mambo yao kwa nia njema, hawataweza kushtakiwa wala hawataweza kuhojiwa na chombo chochote cha mamlaka. Sasa unaweza ukaona kwamba kama mtu hawezi kuhojiwa, kama mtu hawezi kushtakiwa, tayari ni nafasi ya yeye kutumia hiyo nafasi vibaya, kwa sababu sheria imeelekeza kwamba akiwa anafanya kwa nia njema tu, lakini nia njema hiyo haijaelekezwa ni nia gani njema. Kwa hiyo inawezekana akafanya jambo ambalo ni misconduct, lakini yeye akasema hii ni nia njema na likaenda likapita. Lakini secretariat hii ikirekebisha hizi sheria kwa nia njema, hata huku ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu amepa target, patasaidia mpaka kwenda huko kwingine kote, kwa sababu inawezekana kuna watu ambao ni wachache wanaumia, lakini wanufaika sio wao. Sasa Waziri Mkuu Dokta amekuwa serikalini kwa muda mrefu, kwa hiyo by the way hizi njia pia anazifahamu. Kwa hiyo kusema hivi mimi namtamu kama ni greater thinker.
Lakini kwani hii sheria yenyewe ya viongozi, sheria hii ya maadili ya viongozi wa umma inahitaji nini hasa? Hawa viongozi wa umma wafanye nini?
Of course, kwanza hii ni sheria,
wanashtakiwa, wanafanya yani inaeleza nini yani hii sheria?
Hii sheria ya secretariat ya maadili ya viongozi ipo chini ya ofisi ya Rais na ina majukumu yake kwa mujibu wa sheria, ndio kama hayo kwamba itawaongoza viongozi wa umma kwenye issue ya kusaini mali zao, yani kuwasilisha mali zao, madeni yao, na vitu vyote vinavyowahusu wao. Lakini pia itataka kuchukua rekodi zako za upatikanaji wako wa kipato na mali uzilipataje. Kwa hiyo kuna hiyo scope, lakini pia imeenda mbali, pia inaweza ikapokea malalamiko. Sasa ndiko hiko ambacho waziri mkuu anasema kwamba tukifanya hivyo kuna wengine ni wanufaika wa hii sheria. Sasa tuiweke wazi kwamba kila kiongozi wa umma awasilishe mali zake na madeni yake kwenye hii tume, ili hasa wakati muda wake wa kazi unapokuwa umeisha katika ofisi ya umma, Kwa sababu tunakuwa tunafahamu tulikuwa tunamlipa nini. Pia iwe ni rahisi kudetermine kile alichokipata kwa muda ambao, je, kinaendana na ule mshahara ambao serikali ilikuwa inampa. Kwa sababu kuna mtu anaweza akafanya kazi miaka 5 akaamua kujistafisha kwa ukwasi alio upata. Sasa ikija hii itasaidia na itapunguza hao wachache kuumia. Kwa hiyo inakuwa sasa ni ile kama inavyoelekeza ile ibara ya 12, 13, usawa mbele ya sheria, kwamba watu wote ni sawa mbele ya macho ya sheria. Maana yake kwa mujibu wa hii tume, sheria yake ilikuwa inataka kupingana na ibara ya 12 ile usawa mbele ya sheria, kwa sababu ukizungumza watu wote wako sawa mbele ya sheria, maana yake hatutakiwi kumexclude mtu yoyote ile, kwamba watu wote sheria iwadhibiti.
Sawa, lakini Mgonja, kitu ambacho mimi nafikiri hii tume kama sijui itaweza kufanya sawa, kabla tujaenda kuangalia haya taratibu za haya marekebisho, kuwaita hao viongozi, sababu ukiangalia mwenyekiti wa ile tume jaji pale lakini je, anaweza akamwita waziri wa hiyo wizara ambayo inamuongoza yeye? Mfano hata juzi hapa tuliona Novemba 26 mwaka huu waziri wa nchi ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, Ridhiwani Kikwete, ambaye anaiongoza hii secretariat, alifanya ziara baada ya kuapishwa tu akaenda akafanya ziara ya kwanza katika hii secretariat. Akasema, jamani, tuiteni jaji, usiogope hata kama mimi nina tuhuma. Kuna maneno yanazungumza huko labda na miliki hichi na miliki, tuiteni. Hii ina tafsiri gani?
Of course, ndio maana nimesema kwamba ni ngumu sana leo kumuita bosi wako kumuhoji. Kwa sababu unapomzungumzia waziri wa utumishi wa umma, mathalan tuchukulie mfano Waziri Ridhiwani, alideclare kwamba niiteni, kwamba yawezekana tu sheria inakuruhusu kwamba umuite kwa sababu yeye si ni mteule wa rais, kwa sababu unapozungumza viongozi wa umma ni hawa wateuliwa wote ni viongozi wa umma. Kwa hiyo anaposema kwamba niiteni na mimi mnihoji, sheria inaweza kuwa inaelekeza kwamba kweli aitwe, lakini sasa turudi kwenye ethics, Twende kwenye morals and ethics, kwamba je, unaweza ukamuita mtu ambaye anaweza akakupangia majukumu mengine kumuhoji, kwa sababu anaweza akamuelekeza katibu mkuu, hebu mpangie majukumu mengine fulani.
Kwenye maadili yenyewe.
Je, mizani ya sheria imekaa sawa sawia kwamba anaweza akamuita bosi wake? Kwa hiyo hapo pia kuna kipengele, ndio maana ukiangalia mbele zaidi, ukiachana na hii secretariat ya maadili, kuna institution inaitwa mamlaka ya nidhamu kwa viongozi wateule wa rais. Mamlaka ya nidhamu ilitakiwa ifanye kazi sawa sawia na hii tume, kwa sababu hii secretariat ya maadili kwa scope jinsi ilivyo, kumuita leo waziri alafu imweke kitimoto pale kwamba
Tuambie kwa nini hujajaza fomu hizi, kwa nini hujatamka sijui nini, kwa nini
kwa nini hujajaza? Tunarudi kwenye zile principle of administration, zile kanuni za kiutawala, na ukija kwenye mifumo ya kijeshi wanakuambia general never wrong. Sasa kama wewe waziri ambaye ndio bosi wangu mimi, leo una analyze in front of public kwamba na mimi mniite, kweli itatokea mimi ambaye nikuite wewe bosi wangu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kiutawala. Kisheria, katika macho ya sheria inaweza kuwa ni rahisi, lakini sasa njoo kwenye utendaji ni kama ambavyo ibara ya 13 inavyosema, 13 ibara ndogo ya 6, wanakuambia kwamba kila mtu ana haki ya kuwa na fair trial, yaani kwamba mtu anapokamatwa anatakiwa kuwa treated kama sio mhalifu mpaka pale vyombo vyenye mamlaka kuthibitisha kuwa ni mhalifu. Sio ni katiba imeelekeza hivyo. Lakini mtu anaweza akakamatwa Akawa treated tofauti na nchi ya ile nchi ya taratibu ya sheria na ni katiba ya nchi. Mtu anakamatwa, anapigwa, anaumizwa, sawa sawa, lakini sheria imesema kwamba huyu anatakiwa awe treated with integrity and humanity. Yaani kwamba umemkamata ndio ni suspect, ni accused, lakini kabla hajahukumiwa anatakiwa aendelee kuonekana kwamba sio mhalifu mpaka vyombo vyenye mamlaka. Lakini kwa nini sasa wanapigwa wale watu? Unaona shida ya utekelezaji wa hii sheria. Sheria inasema ukija kwenye nadhani ni sheria mwenendo wa jinai inaelekeza kwamba mtu anapokamatwa sawa sawa, with warrant au without warrant, anapofikishwa kituo cha polisi apewe bail. Sheria inaelekeza apewe apewe dhamana, na akishindikana kupewa dhamana basi apelekwe court within 24 hours.
dhamana,
Sheria hiyo haitekelezwi. Kwa hiyo maana yake kuna namna ya kuirekebisha hiyo sheria, au kama hakuna namna basi uje mfumo mwingine wa kudhibiti. Leo ukienda vituo vya polisi leo Tanzania mzima ukitembea, utakuta watu wako wiki, wiki mbili, wiki tatu, wengine mwezi, wapo tu, lakini sheria imeelekeza kwamba ni 24 hours. Sasa 24 hours kama upelelezi haujakamilika, si umpe bail? Bail imeshindikana, unafanyaje sasa? Uendelee kumshikia kituo cha polisi? Je, unapomshikilia katika kituo cha polisi atapata zile huduma kama ambavyo sheria inaelekeza? Ndio msingi huo kwamba je, tunamuita Mheshimiwa Waziri, sheria imeelekeza kwamba tumuite viongozi wote wa
umma,
lakini hebu niambie leo unakuja kuniita mimi ambaye ndio kamishna wa hii tume, waziri yuko mbali sana kimamlaka, nimuite nimuoji kwamba niyo disciplinary authority
au katibu mkuu wako
au katibu mkuu wako ambaye anaweza akakupangia majukumu mengine. Sasa hii inakuwa ngumu, ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu amejaribu kuiona katika macho, si mwanasheria by the way, lakini kiutendaji anaona kuna haja ya kurekebisha hii mifumo ili hawa watu wawe na nguvu. Sasa ukiangalia hata mfano majukumu ya hii tume, hii sekretarieti ya maadili, anasema kupokea matamko ya rasilimali, maslahi na madeni yanayotolewa na viongozi wa umma, kupokea malalamiko na tuhuma kuhusu ukiukwaji wa sheria ya maadili wa viongozi wa umma kutoka kwa wananchi.
Kutoka kwa wananchi.
Kutoka Sasa je, tusimame hapa, ni wananchi wangapi wamepeleka malalamiko kwenye hii tume na mambo yao yamekuwa published
kwa wananchi. na wananchi wenyewe wanaijua hiyo tume,
na wananchi wanajua hii tume, lakini moja ya majukumu yao ni haya. Lakini pia kuna jukumu lingine linasema kufanya uhakiki wa matamko ya rasilimali, maslahi na madeni yanayotolewa na uongozi wa umma. Wanafanya. Lakini pia moja ya kazi nyingine, majukumu ya hii secretariat ni kutoa elimu ya maadili kwa viongozi wa umma. Kutoa Sasa je, wanafanya hili jukumu?
maadili.
Waende kwa wakurugenzi waone ambavyo wanashindwa kuwalipa wakandarasi, kwa sababu wangekuwa wanawaelekeza, ina maana kwamba mkandarasi anapopewa tenda, anapofanya kazi anatakiwa alipwe. Lakini nenda kwenye halmashauri huko mikoani uone ukosefu wa maadili wa viongozi hawa inasababisha wakandarasi wanagombana na serikali. Serikali imetoa fedha lakini mkurugenzi hamlipi. Mkandarasi amejenga shule amemaliza, au mkandarasi ame supply stationery amemaliza, mkurugenzi hamlipi. Serikali kuu imetoa fedha. Je, majukumu haya ya sekretarieti ya maadili yametekelezeka?
Nilipitia hapa website hii ya Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma kwenye website yao. Kwa hiyo maana kama kitu kimewekwa kwenye website ni kitu rasmi.
Yes.
Ile ziara aliyoifanya waziri huyu Ridhiwani Kikwete, waziri wa nchi ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, Alifanya Novemba 26. Katika vitu ambavyo alivizungumza, alitaka hii tume kushirikiana na taasisi nyingine za utawala bora nchini kufanya utafiti wa hali ya maadili nchini na kutoa elimu ya uzalendo kuhusu sheria ya maadili ya viongozi wa umma ili kupunguza mmomonyoko wa maadili. Lakini jambo lingine, Waziri Kikwete ameiagiza Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kutowaonea aibu. Elewa hapo, kutowaonea aibu viongozi wa umma wanaolalamikiwa kukiuka maadili, kwa sababu ni jukumu lake kufuatilia tabia na mienendo ya viongozi hao nchini. Umeelewa hiyo? Waziri ndo kasema hivi. Maana yake hili lilipo tume inaonea aibu. Ndio tunarudi pale pale.
Of course. Of course ni kama nilivyokuambia na wahenga wana misemo yao, japo sasa hivi Gen Z wanaipangua. Kuna hiyo wanasema meno ya mbwa hayaumani. Ni msemo ambao unaingia kwenye hii kwamba wasioneane aibu, Kwamba bwana sisi familia, kuna lugha siku hizi imekuwa nzuri bwana, familia.
Aibu.
Sasa familia tunazuriana vipi? Yaani ni kama ukute labda mtu anatoka Wizara ya Mambo ya Ndani, ni traffic, amempiga mkono askari wa zimamoto, anaambia bwana, familia.
Familia.
Familia. Alafu hiyo hiyo ni mifano ambayo hai.
Imeishia hapo.
Sasa turudi huku ambako ndio kuna unyeti wa haya mambo. Ndio kuna yale mambo miula ya nani atamfunga paka kengele.
Kwa hiyo kabla hujaendelea hapo Mgonja, kwa hiyo hili litawezekana kweli kutekelezeka?
Sasa ndio msingi sasa hapo waziri mkuu ambaye mimi nimemuona kama great thinker, mtu anaye reason vizuri lazima umpe sifa yake, ni great thinker. Alichokiona sawa, ukija kwa wadau wengi wa sheria, wadau wa siasa, wadau wa utawala, ni mambo ambayo wanayaona, na kuna wengine wanafikisha kupitia platform za media, wengine wanazungumza kwenye magazeti, wanaandika makala. Lakini hiki sasa alichokisema yeye sasa kama PM amereason kifilosofa sasa kwamba mtu yeyote anayefikiria na kutoa decision iliyo sahihi ni great thinker. Sasa turudi kwenye sasa msingi wa mada yetu. Je, watendaji ambao ni wawajibikaji wa marekebisho ya hizi sheria wataweza kuzirekebisha?
Nakuja hapo, nataka tumalize hapa. Katika ile nukuu ambayo nimeipata katika website ya maadili, Waziri Kikwete amenukiliwa hapa, anasema Sekretarieti ya maadili ni msumeno wenye ncha kali. Utumieni kuongeza uadilifu nchini kwa kutafuta ushahidi wa ukiukaji wa maadili miongoni mwa viongozi wa umma. Waiteni wanaokiuka maadili na wakemeeni wanaobainika kukiuka misingi ya maadili, kwa sababu hili liko katika mamlaka yenu. Umeelewa eh? Sasa tuishie hapo, tuje sasa katika hayo marekebisho ya hii sheria ya maadili ya viongozi wa umma ambayo kwa mujibu wa maelekezo aliyotoa Waziri Mkuu alipokutana na viongozi hawa wa Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma Desemba 11 mwaka huu, aliwataka kufanya marekebisho ambayo ya kisheria na kikanuni ambayo yatawahusisha baadhi ya watumishi wa umma walioko katika sekta nyeti kujaza fomu hizo za rasilimali na madeni. Sababu mwanzo walisema walikuwa wanatoa tamko tu, mimi hivi, alafu ile tamko kisheria halina nguvu, huwezi kumwajibisha yoyote sababu ni tamko tu. Je, kwanza itawezekana kufanya haya marekebisho ikiwa viongozi hao ama hao watumishi wenye sekta nyeti ndio wananufaika baadhi yao? Anasema kuna hela inapita pale.
Yes, mimi shaka yangu ni hiyo. Yani shaka yangu ni hiyo kwamba wale watendaji ambao wapo kwenye ile tume ya marekebisho ya sheria watatengeneza marekebisho ambayo yatakwenda kuwaumiza baadhi ya mabosi wao. Yani ile tunasema simultaneous conduct, yani Ufanyaji kazi jumuishi wa pamoja, kwa sababu hawa watu ni familia, wanawasiliana. Kwa hiyo watu wanapokwenda kwenye haya marekebisho ya sheria pia wanawasiliana. Sasa je, watakwenda with good faith kurekebisha sheria ambayo inaweza ikawazuru? Mfano, wabunge ukiangalia sheria yao ya baada ya miaka 5, fedha yao wanaichukua yote, haina kikokoto. Lakini bunge ile limepitisha sheria, wafanyakazi wa umma, watumishi wa umma wana kikokotoo, kwa sababu sheria ile imetokea bungeni, president akaasenti. Sasa kwa nini wao hawakujiwekea kwamba na wao kwenye ile fedha wanaolipwa for 5 years na yenyewe iwe na iwe na kikokotoo?
kikokotoo,
Sasa wasiwasi wangu ni huo kwamba hawa waliopo kwenye tume ya marekebisho ya sheria wataweza kufikiri na kuja na good judgment au maamuzi sahihi ya marekebisho ya sheria.
Lakini katika, kama nilimuelewa vyema, waziri mkuu alitaja maeneo ambayo yeye alikuwa na shida, anashaka nayo, akasema fedha za serikali hapo inavuja mianya ile, akasema kwenye manunuzi huko, watu ambao wanahusika na manunuzi au watumishi tu au wanahusika na manunuzi huko. Lakini kuna sehemu akasema kwenye nini, kwenye tenda, kwa maana zile kandarasi tenda hizo, lakini si hawa si maafisa wa kawaida tu ambao wanahusika huko?
Of course, of course.
Na yeye ndo alikuwa anataka hawa nao watoe matamko ya rasilimali na madeni, sio ile hati.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa hints. Yaani maana yake si kuwagusa hao tu, kuna wengi zaidi. Maana yake sasa ametambua kwamba dhima ya Tume ya Marekebisho ya Sheria majukumu yake ni kama yafuatayo, nikupitia kwa manufaa ya watazamaji wetu. Majukumu ya tume kama yalivyoainishwa katika kifungu cha 4 kifungu cha kwanza, cha pili na cha 4 cha sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria sura ya 171 ni kufanya mapitio, utafiti, kutathmini maeneo au mifumo wa sheria husika na kutoa mapendekezo kwa lengo la kuboresha. Sawa sawa, wafanye tafiti. Kwa hiyo waziri mkuu amesema kuna maeneo ambayo yana shida, maeneo ambayo ni muhimu yarekebishwe. Sasa Tume ya Marekebisho ya Sheria imeelekezwa kwa mujibu ifanye tafiti, itathmini na itoe mapendekezo.
wa sheria
Kwa hiyo maana yake kama waziri mkuu ameona kuna shida kwenye hizo sekta au hizo nyanja, maana yake tume hii ya marekebisho iende mbali ili kusiwepo na gap tena la watu wengine kusema mbona watu fulani tuliwaacha. Waziri mkuu amesema nimeona sehemu fulani na sehemu fulani, lakini nyie sasa kwa sababu mnalipwa fedha na serikali, au ni viongozi wangapi wa umma ambao sheria hii imewa exclude, warekebishe katika nyanja zote. Kwa hiyo kila kiongozi wa umma sheria imlazimishe kuweka mali zake. Sawa sawa,
Yaani viongozi wa umma wote
wote, isimu exclude hata mmoja. Matamko, kila kitu kifanyike. Lakini imeendelea, sheria inaelekeza kwamba hawa pia wana jukumu la kuchunguza sheria yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuiendeleza na kuiboresha. Tume hii ya marekebisho ya sheria imepewa mamlaka ya kisheria kuiendeleza na kuiboresha. Yaani maana yake tayari ile sekretarieti ya maadili imeshaonekana kuna weakness, kuna watu wanapita kwenye weakness hizo. Jukumu mojawapo la Tume ya Marekebisho ya Sheria, ndio wasiwasi wangu kwamba kama mmepewa mamlaka ya kuchunguza sheria, kutathmini, kuendeleza na kuiboresha, sasa wanatakiwa warudi field, Si ndio kazi walioajiriwa nayo? Waende wakatafiti sasa kiundani, hii sheria ina mapungufu yapi, waiangalie, warudi waangalie sheria zote ambazo zimepitwa na wakati, kwa sababu mojawapo ya majukumu pia ni kuangalia sheria zilizopitwa na wakati ili wazirekebishe. Wakishatoka hapo sasa waangalie sasa namna gani, je, watumishi wote wanahusika? Unajua, mfano ukifuatilia, ukisoma sana hizi sheria utaona kuna baadhi ya sheria zinakwenda contrary na katiba. Mfano kama ukisoma katiba ya nchi ile ibara ya 26 inaelekeza kwamba kila mtu ana wajibu wa kutii sheria za jamhuri. Kwa hiyo hii sekretariat ya maadili si ni sheria ya jamhuri? Kwa nini wengine hawamo? Unaweza ukaona shida inaanzia hapo, hata kwa tafasiri ya kawaida kwa mtu ambaye hajui sheria kwamba kuna mwingine inamuhusu.
Kwani Mgonja, wengine ambao hawamo katika hii sheria ni nani? Viongozi wa umma ambao hawamo.
Sasa wapo ambao wengine ndio hizo sekta nyeti ambazo mheshimiwa amezizungumza, mheshimiwa Prime Minister. Kwa hiyo wakienda hata kwenye sekta nyeti waingizwe, kwa sababu
Lakini hao sio viongozi, ni watumishi. Hao ni watumishi.
Sasa
Maana kuna tofauti. Hii sheria inaangalia watumishi.
sasa Sheria inasema, hii sheria inasema Inaangalia viongozi wa umma.
Inaangalia viongozi. Lakini kuna mwingine yuko ni mtumishi wa umma.
Viongozi wa umma ni nani? Kwa mujibu wa sheria, viongozi wa umma ni nani? Ni maafisa wa kuteuliwa na wasio wa kuteuliwa, wa kudumu na sio wa kudumu, wa umma wa serikali. Kwa hiyo angalia sheria inavyosema, viongozi wa umma ni nani? Ni wale maafisa.
Jamii inavyoelewa, ukisema kiongozi wa umma anajua ni wale wateule wa rais, labda mkurugenzi hapa.
Hapana.
Unakusa labda wakuu wa mikoa, ma-RC.
Hapana. Sheria imeenda mbali.
Labda wenye viti wa bodi huko.
Hapana, sheria imeenda mbali, imetafasiri, imesema ni wale viongozi wa kuteuliwa na wale ambao sio wa kuteuliwa, wa kudumu na ambao sio wa kudumu.
Hiyo sheria inaeleza hivyo.
Ina definition ya hao viongozi wa umma ni watu wa aina gani? Kwa hiyo haijasema kwamba tu ni wa kuteuliwa tu. Kwa maana yake kama kuna kiongozi wa kudumu, una mkataba wa kudumu na serikali, sheria hii inakuhusu. Sasa moja ya majukumu ya hii tume ni kutoa elimu kwa jamii. Je, imetekeleza wajibu wake wa kutoa elimu? Kwa sababu hata katika zile hati za kuwasilisha mali na madeni, unapowasilisha, sijui sheria kama imejaribu kutengeneza confidentiality ya hili jambo, lakini kuna sehemu inasema kwamba kama mwananchi ana ushahidi wa udanganyifu wa kiongozi aliyesema mali zake, anaweza akawasilisha pingamizi mbele ya tume, mbele ya secretariat ya maadili.
Sasa huyo mwananchi anajuaje kwamba huyo amewasilisha mali ya aina gani?
Ndio sasa, Ndio hapo sasa nadhani ndio mapungufu hayo kwamba sasa yafanyiwe marekebisho, kwa sababu kama unamruhusu mwananchi kuleta mapingamizi, Maana yake lazima ajue.
Si lazima ajue kwanza.
Na kama tunazungumzia privacy, kwa sababu pia kuna sheria ulinzi taarifa binafsi za mtu.
ulinzi wa taarifa binafsi,
Sasa kama tumeruhusu kwamba ukiona bwana Mihula anadanganya kuhusu mali zake, njoo na pingamizi la maandishi mbele ya sekretariat ya maadili. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo ya marekebisho ya sheria. Sasa msingi ni upi? Ni kwamba watu wote ambao wanafanya kazi ya umma wawe answerable na hii tume ya maadili. Tumekuwa tukifanya mijadala mingi, especially ya unakuta mtu kaajiriwa mwaka mmoja, miaka miwili, ana push gari ya milioni 300, 400, na anafahamika mshahara wake ni mshahara kiasi gani. Therefore kwamba sio kwamba anaonewa wivu au watu hawampendi, lakini watu wanaangalia kwamba kipato chake anachokipata, hata akikopa benki kwa mshahara wake hawezi akapewa milioni 300.
Au hata afanye utumishi wake
Hata afanye utumishi wake Hawezi kusukuma gari kama ile.
hawezi kupata hela.
Je, anaipataje? Sasa ndipo watu wanahoji, hajazuiliwa kufanya biashara, anafanya, lakini biashara hiyo pia iwe recorded, yani watu wa monitor kwamba bwana, uwezo wako bwana ni huu, kama ambavyo tumekuwa tukiona watu wa anti drug, madawa ya kulevya, wanavyopambana, alafu wanataifisha mali za wale watu wanaofanya biashara ile, kwamba kumbe wewe mali zako hizi ulizipata kwa njia isiyo sio halali.
biashara hiyo, halali,
Kwa hiyo kwa manufaa ya umma tunataifisha mali zako. Sasa hiyo iende mpaka huko kwamba wewe tunakulipa 2 milioni, 2 milioni, hata ukichukua mkopo utaenda saba milioni 80, 90 au 100, lakini sasa hivi unamiliki mali zenye thamani ya bilioni 7. Maana yake usipo analyze source of income, serikali ijielekeze kutaifisha zile mali ziingie. Nadhani ikikaa katika mustakabali huo, watu wanaweza wakapunguza namna ya kuibia serikali. Lakini wasiwasi ni hii tume ya marekebisho ya sheria, je, itafanya kama nia nzuri ya waziri mkuu au itafanya kama nia nzuri ya waziri wa utumishi?
Utaratibu wa kubadilisha hii sheria, kuiboresha, maana ipo na ishafanywa marekebisho hii ya 95 bila shaka, imefanywa maboresho hapa 2001 kama sijakosea. Na sasa hivi waziri mkuu ameelekeza iangaliwe tena ili kufanywa maboresho zaidi. Utaratibu wake upoje? Mbali na hii umeeleza kwamba kuna tume ya mabadiliko, si maboresho ya sheria, marekebisho ya sheria.
Marekebisho ya
Mbali na hiyo tume kufanya michakato yake, mchakato sheria inapotaka kuboreshwa, mchakato wake upoje?
Of course, tume ya marekebisho ya sheria ndio imepewa mamlaka makubwa ya kufanya marekebisho ya sheria, lakini pia tunafahamu mchakato wa utengenezaji wa sheria mpya, namna unavyotoka unakuja mpaka unafika bungeni. Bado tunaona kuna hawa executive ambao ni watendaji wakuu, waanzilishi wa sera, kwa sababu kwa watu waliosoma shule ya sheria pale nani mawasiliano, Law School of Tanzania, kuna somo linaitwa legal drafting. Jukumu ya bunge kudelegate wasaidizi wa kutunga sheria, hata kama itadelegate power, lakini ile sheria haiwezi kapita, lazima ipitie bungeni. Haitasomwa ila wataipitia tu kwamba bylaws ya pala fulani iko hivi na hivi, ili isiwe contrary na sheria za bunge. Sasa ile legal drafting inaelezea namna gani proposed bill inapoanzia, na tuna private bill na public bill, ambayo sasa source ya public bill, sawa, yani chanzo cha mswada wa serikali unatokea wapi? Unaanzia chini katika wizara, ambapo wizara ina propose sera. Ile sera wanakaa wale executive cabinets za wizara. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inakotoka kule sera, inakokwenda mpaka inafika kuwa proposed bill, inaporudi mtaani kutafutiwa maoni. Unajua, in my view, mimi ningekuwa na nafasi ya kushauri, TLS ni taasisi ambayo ilitakiwa iwe associated na mapendekezo yoyote yale ya sheria, kwa sababu wao kama TLS ndio walengwa wakubwa wa interpretation ya hizi sheria. Mtu yoyote ambaye ni mwanachama wa TLS Kwa namna yoyote ile ni mdau wa sheria. Sasa twende kwenye proposed policy inakoanzia executive kule, wana propose sera yao kule bwana, kwamba kuna kitu fulani. Hiyo sasa ni tunaenda kwenye sheria mpya. Wanaenda wana proposed sera kwamba bwana, sasa hivi tuje na sera ya kitu fulani tuitengenezee sheria. Inakaa executive, wale watendaji wa kule chini, kuna wanasheria lakini kuna ambao sio Wanasheria.
wanasheria.
Mchakato unavyokwenda unajulikana. Ukitoka pale kama proposed sera, unapanda sasa kwenda juu, kutoka labda tuseme labda Wizara ya Mambo ya Ndani mathalan, kwamba kuna kitu kama nadhani 2023 24 kuna kitu fulani unaenda kukirekebisha kwenye ile sheria ya traffic. Ni mapendekezo yaliyotoka kitengo cha trafiki. Sasa kwa sababu nyie mnapokuja na mapendekezo yenu, kumbuka ile sheria hamwendi tu nyie kukaa nayo, ile sheria inakuwa ni sheria ya jamii. Sasa TLS kama wadau wakubwa wa sheria, in my view, na ingekuwa ni bora zaidi kama TLS katika proposed bill zote TLS ingekuwa inahusishwa, kwa sababu mwisho wa siku inapokuja sheria ambayo kwenye interpretation ya kawaida inaleta shida, lazima jamii sasa inyoshe mkono TLS kwamba TLS mlipata nafasi ya hiki kinacho endelea. Tuchukulie mfano mathalan, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ile section 92 nadhani ile inayompa mamlaka DPP ya kuinter nolle prosequi kwamba hana nia ya kuendelea. Ukisoma ile hicho kifungu cha 92, ile 1 2 na 3, kuna kipengele kinasema kwamba DPP anaweza akainter nolle lakini akakukamata tena. Alafu sheria inasema, imerekebishwa hiyo, inasema akikukamata na immediately akurudishe mahakamani, kwa sababu TLS ni wadau wa hizi sheria. Ndio maana unaona kila siku habeas corpus nyingi zinaingia mahakamani. Ukiangalia kuna current kesi imeingia mahakamani ya kutafuta dhamana ya aliyekuwa waziri wakati ule. Maana yake kama TLS itashiriki moja kwa moja sheria kama hizi za rearrest, yani umeita nolle, alafu muda huo huo mtu akitoka nje una power tena ya kumwarrest. Maana yake sheria kama hizi, kama wadau wa sheria wakubwa Tanzania TLS wakishirikishwa, watatoa miongozo ya kiutendaji, kwa sababu kuna wengine wanafanya hizi sera wanaanzisha kule chini, lakini sio watekelezaji wa hizi sheria.
Sawa. Kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba, aliagiza Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kuangalia namna gani ya kurekebisha sheria hiyo ili baadhi ya watumishi wa umma ambao wapo katika sekta nyeti waingizwe katika kutoa matamko ya rasilimali na madeni yao. Lengo ni kulinda rasilimali za umma zisiweze kuliwa na watu wachache au zisiweze kuvuja kama alivyoelekeza yeye mwenyewe. Hapa studioni kwa siku ya leo ninaye Grayson Mgonja, huyu ni mchambuzi lakini ni mdau wa sheria, yupo hapa nami Athmani Mihula. Nikusihi ubaki hapo mpaka tamati ya kipindi hiki ufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa katika tanuru la mjadala. Mgonja.
Naam.
Sasa yakifanyika hayo kama alivyoelekeza Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba, yakifanyika watumishi wa umma ambao wapo kwenye sekta nyeti wakajumuishwa katika sheria hii kutoa matamko ya rasilimali na madeni, je, kuna tija ambayo kama taifa tutakwenda kupata?
Kama inaruhusu mtu kwenda kuchallenge kilichowasilishwa kwamba jamaa kaongopa, Basi kinacholetwa, tume ipewe mamlaka kwa mujibu wa sheria kuinvestigate kilicholetwa ni sahihi. Kuna watu watakataa mali zao. Kuna watu ukienda kwenye majumba yao wana mayadi ya magari mule ndani, watumishi wa umma, ambapo in real sense ukienda ghafla wanakimbia, wanaweza wakakataa sio yao. Sasa ikifanyika kwa nia ya dhati au kwa nia njema kurescue mazingira yaliyopo, taifa linaweza likanufaika na ile mianya ya kupiga itapungua, sio itaisha, itapungua, kwa sababu once unapobuni kitu cha kuwadhibiti na wao wanakuja na mbinu mpya, kwa sababu waizi wapo. Unajua, mfano nataka nikupe mfano tu, hakuna wakili yeyote ambaye ni mwizi, yaani hakuna wakili mwizi. Ukisikia wakili ni mwizi, ujue alikuwa na wizi kabla ya kuwa wakili. Yaani wakili wake, kwa sababu wanakuambia an advocate is a person with high integrity. Kwa hiyo tuna presume kwamba hakuna wakili mwizi. Kwa hiyo wakili yoyote ambaye ni mwizi alikuwa na wizi kabla ya kuwa Wakili.
wakili.
Kwa hiyo kama kuna wakili amekuibia, huyo alikuwa ni mwizi kabla ya kuwa wakili. So we believe kwamba tukitengeneza mazingira ya kudhibiti hiyo mianya, tutapata kiongozi wa umma aliyekuwa mwizi kabla ya kuwa kiongozi wa umma, kwamba anayeiba mali ya umma, kiongozi wa umma kwa sifa tulizoweka sio mwizi wa mali za umma. Kwa hiyo tukimpata kiongozi wa umma mwizi, alikuja kuajiriwa na wizi wake, Wizi katoka nao huko.
Yaani wizi katoka nao huko.
Lakini tukimtreat na sheria zikakaa vizuri, zikamtinu zikamrekebisha, tutatoa watu wazalendo. Hatutatoa watu mtu ana staff ana ukwasi ambao hauendani na kiwango chake. Sasa wasiwasi wangu Miula ni watendaji wa marekebisho ya sheria watakwenda kufanya kile ambacho waziri mkuu amekielekeza.
Hiyo ndio hofu yako.
Hiyo ndio hofu yangu. Watakwenda kufanya kile ambacho waziri wa utumishi amekielekeza, au bado watakuwa na mashaka ya kuwagusa baadhi ya watu? Kwa sababu zipo idara zingine hata katiba imezi exclude. Mfano kuna baadhi ya department za serikali hata kushtakiwa mahakamani hazishtakiwi. Sasa
na zina viongozi wa umma.
Na zina viongozi wa umma. Tena wengine ni wateule wa rais. Sasa kama hawezi kushtakiwa mahakamani na sheria inasema akiwa anafanya kazi for the good faith,
Kwa nia njema,
kwa nia njema, hawezi kushtakiwa. Sasa nia njema ni ipi? Akisema mimi nimefanya kazi kwa mujibu wa maelekezo ya namna ambavyo
sheria imeelekeza,
hata kama anakosea, maana yake ni kwa nia Njema.
njema.
Lakini kuna sheria inasema private prosecution. Je, ni practicable katika Tanzania? Inawezekana kwamba mtu a prosecute kama private? Inawezekana? Wangapi wamejaribu, imeshindikana. Sasa sheria kama hizo ambazo zinaonekana zimepitwa na wakati, ndio nafasi sasa ya Tume ya Marekebisho ya Sheria. Yaani sio waziri mkuu yeye ameona kwenye hayo, lakini tume ya marekebisho ya sheria hii ni ya nchi mzima.
Na katika kudhibiti hili, sababu ukipitia sheria kama ulivyosema kwamba wananchi wamepewa mamlaka ya kuthibitisha mali za viongozi wa umma kama ni zenyewe wanamiliki za kwao ama si za kwao, lakini hawezi kuthibitisha mtu kitu ambacho hakijui.
Of course.
Kwa hiyo hili nalo ni la kuangaliwa.
La kuangaliwa sana. Na waziri mkuu kama unakumbuka alisema Wananchi wanajua.
Wanajua yanayoendelea, wanajua.
Wananchi wanajua yanayoendelea. Nyie kama hamjui, nendeni kwa wananchi, wananchi wanajua.
Na hata waziri Ridhiwani Kikwete kasema kuna malalamiko ya kama hayo, fulani anamiliki hichi, yani anazungumza huko, na yeye alizungumza kabla ya waziri mkuu, aliyazungumza hayo. Akasema tume Sekretarieti ya Maadili ya Umma, hebu safisheni haya, kwa maana kwamba labda Gerson Mgonja anatuhumiwa anamiliki hichi na hichi na hichi, mwitieni, muhojini, tena muambie kabisa, yani iwe public.
Yapo.
Kwa maana vyombo vya habari leo tumemuita Mgonja, tumemuhoji hichi na hichi na hichi, lakini tumejiridhisha kwamba hichi ni kweli ama hichi si kweli.
Yes.
Kwa hiyo mwenye ushahidi aje athibitishe hapa.
Of course, nadhani ikifanyika for good faith, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Lakini kuna haja sasa kama kweli tuna nia kweli ya kudhibiti ufujwaji wa rasilimali za umma. Kuna haja sasa, kama kweli we Mgonja umepewa mamlaka kukaa sehemu fulani, inabidi sasa tujue unamiliki nini wakati unaingia.
Na wakati unatoka pia.
Kiweke wazi, kiweke wazi. Ili sasa watu wasawathibitishe, ili waseme kwamba huyu kweli nyumba hii ni ya kwake, anaongopa na nyumba nyingine sehemu fulani.
Of course.
Sababu sifundi huyu huyu kwa jamii, ni hawa hawa wanajua sababu hii bwana Mgonja anakuja hapa kusimamia.
Mafundi ni hawa hawa. Na majumba yanajengwa kwa sababu leo msingi wa waziri mkuu, ndio maana nasema kwamba ni mtu anayefikiri vizuri, logic person, yani mtu anayefanya analysis alafu akaja na good decision, ni mtu anayefikiri vizuri. Kwa sababu hayo majumba huko mitaani wanajenga mafundi hawa wa kawaida hawa. Unajua mainjinia wengi kazi zao ni kusimamia. Yeye aje apime vipimo vyake afalize, afu mafundi wa kawaida wanaingiza tofali, wanakoroga zege, wanafanyaje. Kwa hiyo mtu anayejua kwamba bwana haya majumba ni ya fulani, hawa wananchi wanajua.
Ndio maana akasema wananchi wanajua wale.
Wananchi wanajua. Ukienda unakuta kuna sehemu mtu kajenga majumba ya huyu anafanya biashara gani? Kwa sababu bwana huyu ni mwajiriwa wa serikali, wizara fulani. Wizara fulani ndio, mbona kuna wengine wizara hiyo hiyo maisha yao ni ya kawaida kabisa. Kwa sasa hana sehemu ya kusema, lakini kama hii opportunity ikitoka na iwe na nia nzuri kama ambavyo sheria inasema with good faith, yani iwe na nia nzuri. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba je, hawa kwenye tume ya marekebisho watakuwa wana nia ya dhati kama ambavyo waziri mkuu na waziri wa utumishi walionayo? Na kama itakuwepo basi tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Tofauti na hapo bado tutaendelea kupambana kufanyaje. Lakini pia in my view kwenye haya maboresho sasa hivi TLS ni mdau mkubwa sana wa sheria hizi. Ndio maana kuna kesi moja inaendelea mahakamani, TLS ameingizwa, ameshtakiwa na yeye kwamba yeye kama mdau wa sheria haya yanayoendelea na yaona lakini hayafanyii. Kuna haja gani ya kuwepo taasisi kubwa kama TLS afu haifanyi kazi? Kwa hiyo in my view, ikipendeza serikali iangalie namna gani ambayo TLS inaweza ikaingia kwenye position ya marekebisho ya hizi sheria kwa manufaa ya taifa.
Mimi basi nikushukuru sana Mgonja.
Asante sana.
Nikushukuru sana kwa kuhitimisha hivyo.
Asante sana. Asante sana.
Bila shaka leo ndani ya Tanuru la Mjadala kuna mengi sana wananchi wameyafahamu, lakini mimi ndani ya tanuru hili tutafanya jitihada kuwapata hawa viongozi wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ili tufahamu mengi tumejiuliza hatujapata majibu. Nadhani tutapowaita hapa wanaweza wakatusaidia na kuisaidia jamii kufahamu mengi zaidi ambayo yana lengo la kujenga na si kubomoa. Tutafanya juhudi hizo za kuwatafuta viongozi hawa lengo ili wawape elimu hii wananchi. Maana mwingine hii sekretarieti anaisikia tu kaitamka waziri mkuu au waziri wa utumishi. Anaisikia kuna sekretarieti na mimi mwananchi na mamlaka ya kuthibitisha. Sasa tutakuja kuwaita hapa tuambie kama mwananchi ana mamlaka, ana uwezo wa kuthibitisha ama kuhoji ama kutoa ushahidi kuhusiana na mali ya kiongozi fulani. Je, ataijuaje? Basi watakuja kutusaidia hapa. Mimi ni Athmani Mihula ndiye niliyekuwa hapa Na Grayson Mgonja katika Tanuru la Mjadala. Bila shaka kuna mengi umeyafahamu, na kubwa ambalo lilituweka hapa kwa siku ya leo tunaangalia marekebisho ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Maoni ambayo aliyetoa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba alipokutana na viongozi hao ikiwa Desemba 11 na kuwaelekeza kwamba kuna haja ya baadhi ya watumishi wa umma ambao wanafanya kazi katika sekta nyeti kuwasilisha matamko ya rasilimali na madeni, tofauti na sasa ambapo wanatoa tu matamko tu, wanatoa tu zile nakala na nini, lakini wanatakiwa sasa sheria iende mbali zaidi, nao waeleze wanamiliki nini na wanadaiwa nini kama wanavyofanya viongozi wa umma. Bila shaka kuna mengi umeyafahamu zaidi. Mimi Tanuru la Mjadala kwa siku leo nalifunga hivyo. Shukrani za pekee ziwaendee wale wote walioshiriki kuhakikisha kwamba Tanuru la Mjadala linafanyika na linakufikia wewe mtazamaji wa Star TV hapo ulipo. Niseme tu asante sana na nikusii uendelee kufuatilia Tanuru la Mjadala na uendelee kuangalia Star TV. Kwa heri, uwe na siku njema.